Hey, kwa majina naitwa Franklin Lowo, aspirant MCA North Gem Ward 2027. Asante kwa kunihost leo Phase 1 TV. I guess we'll converse, I'll convince the voters, and 2027, let's meet in North Gem.
Yeah. Uko nini kinakupatia chanzo yako unataka kusimamia kiti ya MCA North Gem?
Kitu ya kwanza ni challenges zenye watu wa kwetu wako nayo. I think I see the youth mates, the youths as me pass through in the village and entirely in North Gem. The type of leadership I see in North Gem is the one I want to change.
Kama nini?
The type of roads in a rural area. You know, I'm a village boy in the first place. I'm born in the village. I'm raised up in the village. I went to school in the village. And so I'm a village boy and I know what my village mate goes through. So entirely, I want to change the type of living, the type of education, and the type of road access to the rural areas.
So kumaanisha saa hii yule MC yako pale wafanyi kazi.
Basically, I cannot say they are not working. Si eti hawafanyi kazi, wanafanya kazi, but you as a person, if you want to vie for something today, you will see yourself differently from the other people who are there in the ground. So it's not that they are not working, they are doing, they are working. I just see they are not doing enough. And that is what I want to change.
So what particularly, you are young and you want to enter into politics. What incited you mostly? What is your inspiration first?
The person who is inspiring me, I can say basically the person who is inspiring me, there are many. It's not the same person, it's not one, but I have a number of people who are inspiring me. First of all is Raila Amolo Odinga, who inspires me the most.
The first one?
Then there are people down there. I have like my governor, my women rep. They are the people who really inspires me to get into politics.
Who's your women rep?
My women rep is Christine Ombaka.
Christine Ombaka.
Yes, yeah.
Gem.
Siaya as a whole, not Siaya County.
Oh, you belong to Siaya County.
Yeah.
Okay, particularly Siaya County, I've seen we have James Orengo, and also it's rare we find the young people in Siaya County being in leadership. You're the first person for me to see an interest in the seats. So don't you fear there are big people in the seats, the older ones? Wazee ndo wako pale kwa mishika gwiji pale Siaya.
Yes, kuna wale, I'm the first young person, maybe I can say it that way, but kuna wale vijana wengi, they inspire to get something, but due to fear, most of them don't reach the place they want to be. So this is what I've decided. I just want to come out and be the first youth actually to vie for the MCA seat. There are so many people who may like to have it, but they don't have that time or they don't have the money to do it.
Okay. Pale tunaona tuko na James Orengo, who is the governor of Siaya County, si ndio?
Yes.
And is there a chance you have ever met him?
I've never met him in personally, as in kupatana na yeye one on one, but I've met him in rallies and some other places where I see him by far, but we've never talked.
Okay, so you are standing for an MCA and which party? Tutaka kuona party. Tunaona ni the land, it particularly Siaya County is full of ODM supporters. So are you going with the ODM ticket?
What I can say today, I've not decided on the exact party that I'll use to vie, but still I'm getting to grounds to see if I can get the people who will support me first. Nataka nifike ground, niongee na watu, nione kama niko na supporters, then from there ndio nianze maneno ya party. Juu saizi unaona it's still early. It's still early. That's why I've started right now, so that when it reaches 2027, I've decided, like next year 2025, I'll have a party.
You will be in a party. So hujaanza kwa ground, bado ground hujakusikia sana. Hujaanza kupiga watu vumbi.
Hamjanisikia kwa ground juu sijafika ground. Basically mimi mwenyewe sijaenda kwa ground, but I have my boys who are in the ground. Naongea na wao online, I do WhatsApp, I do Facebook, social media, naongea na wao. Yes, so bado na plan niende kwa ground, ni meet na watu 1 2 3, then tuendelee from there.
So do you are setting your campaign this year? Ndio unajipanga kuanza campaign?
Already najipanga, but already I've started reaching out to some people. Not everyone, but I've started reaching out.
Ali umeongelelea kuhusu pesa kwa mambo ya campaign.
Yeah.
Kampeni inahitaji pesa ngapi, kiasi ipi, na inakupeleka aje? So far umefikia wapi?
I cannot quote the exact amount that campaigning needs because this is my first time to be in politics. I've never tried it anywhere, maybe in school, but that one we cannot compare to this other one. But if I roughly quote the seat of MCA, I think I need like 10 million if I'm not wrong.
Okay, that is Hope Olowo. Hope Olowo, Engineer Hope Olowo is one of the young people, a 24-year-old who wants to vie for the MC seat. He wants to challenge James Orengo in his own county. He wants to challenge James Orengo in his own county. Hauogopi?
Hakuna haja ya kuogopa.
You know, you don't fear.
I don't fear anything.
You are going to fight.
I'm going for it, not in a bad mood. I'm going for it to ask for the voters to vote for me. I'm not going to force them to vote. I'm just going to ask them in a sincere mind, in a sincere heart. I'm going to talk to them, niongee na wao one on one, niwaambie this and this is what I want to do for you. Then if they accept them, definitely vote for me.
Okay, tumeona, niko na swali lingine. Nimeona pale, tumeona recently His Excellency William Samoei Ruto na judiciary wamekuwa na mpambano pale kuhusu housing levy. What is your take on housing levy? Unadhania kwamba ikikatazwa na koti ama unaona kama iendelewa, bado nyi wafanyikazi, nyi vijana wadogo, muendelee kukatwa ile pesa? Unaichukulia aje?
I think the kingpin of the Luos talked just the other day. Raila Odinga said, this thing is not a bad thing, but the strategies that the government is using are the strategies that are not good. There are people who are willing to pay for the housing levy. So the kingpin of our nation said that what he thinks, William Ruto should come down and talk to people so that it gives us opportunity for the people who are willing to pay for the housing levy to pay. Those who are not willing should not pay. I think that's all.
So unadhania kwamba kama we kijana umekuwa ukilipa kwa chanzako hustle pale imeshika ukilipa uko sawa?
Sisi tunapiga hustle hapa nje tunakatwa. Hatuwezi kataa, ni serikali.
Unakata shilingi ngapi?
I think my salary is not that much. I think the highest they have taken from my salary, I think is 500 and something there. I'm not sure.
500.
500, yeah.
We don't follow up.
I've not followed up, but I know it's 500 and something.
Haya, tunaona Ruto anasema anataka kwa wanapanga akae 10 years. Do you support? Kwamba nyinyi ni you are a support of you are in the opposition, yeah, this opposition.
Basically, I don't support. I support the opposition. Yes, I support the opposition. I don't support him to go for 10 years.
Why?
But if he challenges the voters and the voters vote him, I have no option. Yeah.
Okay, Siaya sasa imekuwa na nini mingi. Tumeona development hivi. Kwa recently imekuwa sana development ni mingi. Imekuwa yani inakaa kama ni town, inakaa kama Kisumu, lakini haijakuwa Kisumu. Ni kweli? Development, barabara sawa, shule ziko sawa, vitu ziko sawa.
Unajua tumekuwa na devolution for the last, this we are going for the 15 years. So governor for Siaya, the first governor is Colonel Rasanga, who I cannot say he didn't do work. He worked, he did something, but he didn't reach the position we wanted him to reach. Orengo have just worked for around 1 year and something, some months.
Hope, umesema unahitaji 10 million. Unafikiri utaitoa wapi?
Currently, I think I have friends. I'll organize fundraisings, and I also have something. I cannot just go to people to help me if I don't have something. I'm saving for this thing. Yeah.
Mi nafikiria kwa campaign naonanga watu ni watu ndo wanakuleta. Ukikuwa na umeshika ground sana ni watu ndo wanakupeleka kwa ile kiti, kwa ile ofisi unahitaji. Sijaona hela. So ukisema hivyo inamaanisha most of the politicians wale wanatembea wakifanya campaign wanatumia hela kupea wale vijana. So you want to bribe the boys, the young youth for money.
I don't want to bribe anyone. What I want to do is I must go to the ground and do something for them.
Okay.
Maybe I go and put them some culverts somewhere. I do them some bridges somewhere so that they see when I get to this post, I'll do the other things that remains. So basically, I don't want to go and bribe anyone. The people who are going to vote, I'm going to talk to them. Niwaongeleshe, wakikubali wanipigie kura. But pesa yenye nataka saa hizi, hii 10 million nakwambia, basically ni pesa ya kufanya developments pale chini. Niwaambie, even though sijaingia kwa kiti, but I've tried to do 1, 2, 3.
So mkiniweka kwa kiti nikuwe MCA wenu, I'll finish this, I'll do this, I'll do this and I'll do that.
Okay, tunaona youths, what is the impact on youths voting? Wana participate on the coming election, if it is there.
Youth sana sana wajakuwa wakikuwa na kura. Ni wale watu wamekuwa hapo nyuma ni kupiga kelele mingi but hawana kura. So what I want to do is nikifika ground niongee na youths. As a youth kama wao, nikiongea na wao I guess watanisikia. And a number of them
So you believe for them to go, watakuja kupiga kura, wapige kura kwa wingi.
wapige kura kwa wingi, hiyo tu.
Watoke kupiga kura, hata kama itawaramba.
Kabisa, kabisa.
Itawaramba.
Haitawaramba.
We saw,
Hii nikifika, hii nachukua hii.
unachukua hii ni yako.
Hii inaenda nayo.
Ginian Mari.
Ginosekao.
Okay, that is Opolo, and is Engineer Opolo, Young Youth, and is vying for a seat of in Gem North, that in Siaya County, and he wants to be the MCA of the youths, and we will have more talks on him. Ajapinga watu, nataka pinge, apinge. We had Gachagua, the deputy president, saying that there's no job. There's a day he went to a university, particular university in Nairobi, and then he told in a graduation ceremony, and akasema hakuna kazi, ataka tuko na karatasi. Kazi ipo ama kuna? Vijana hapa nje wako aje?
Nikijibu swali yenye umeniuliza ni kazi iko ama haiko. I think in the world of today, we as the youths, we need to create the jobs. Which we are not supposed to go out kutafuta kazi. Tunafaa kujitafutia kazi sisi wenyewe. So mimi nikienda pale North Gem nipate hii kiti, the youths pale nitawaonyesha vile wanaweza tafuta kazi.
Aje?
Nikifika pale
What about now? Mbona usionyeshe saizi?
saizi bado sina power ya kuwaonyesha wanaweza fanya kazi aje.
Wanataka pesa.
Nikikuwa MCA pale nitakuwa na pesa ya kufanya development. Tenders zangu nitapatia youths wafanye, wale wenye hawana kazi. Watafute vile watafanya, nipatie kijana mmoja barabara nimwambie hana pesa, najua hana. So pesa huwa inafaa kutoka after umefanya kazi. But mimi nitakuwa nafanya kazi pale chini na vijana. Nipatie kijana pesa nusu, nimwambie nataka hii barabara itengenezwe. Hiyo ingine ataona vile atafanya. But akienda kufanya hii kitu afike half, nione amefanya vizuri. Shida gani inakuwa nisipee pesa yote amalize kazi? Nitakuwa nawapatia pesa wafanye tenders pale kwa ward.
Haya, tuna kivumbi 2027 ni kama iko tough sana, lakini unatumaini kwamba kuna election itafanyika? Kwa sababu IEBC tumeona imekuwa na shida hapa, complaints. Tumeona your president who is you say is your kingpin, your president Raila Amolo Odinga, the chief of opposition, aliteta pale kuhusu servers kufunguliwa. Unaamini kwamba kura yako itakuwa halali, ile kura itapigwa kama utashinda ama utatokea mshindi, utakubali?
Kura ikipigwa na ile njia yenye mimi nafikiria itapigwa nayo, nikishindwa sitakataa.
Njia ipi?
Nitakubali nimeshindwa.
Mna njia ingine kama watu wa Azimio?
Hatuna njia kama
Kwa sababu kila wakati, kila mwaka tupatanga ni unasikia tatizo Azimio people, you are always the supporters always complaining, mliiba, imefunguliwa.
shida mostly, shida yenye imekuwa sana sana ni shida ya kura ya president. Sijaona shida sana sana kuanzia governor, senator, women rep, MP na kurudi huku chini, sijaona shida.
Okay.
The biggest problem yenye tumeona na kura ni kura ya president, of which haijakuwa ikikuwa na ile uhalali yenye tunataka ikuwe nayo. But being that our chief leader is a man of peace, this is a man who knows why the constitution came. Akiona inaenda sana, naonanga ni kama anawacha tu watu wasikufe nini kama hizo zisifanyike.
Aya, inasemekana kama we mtu wa Azimio wenye una support the chief opposition leader, mnakuanga na fujo. Maandamano ipo ama kuna? Kuna maandamano inakuja, ipo ama kuna?
Si ni watu wenye tunaelekezwa na mkubwa wetu, the kingpin of the Luos.
So Raila ndio
So akisema maandamano ni kesho, we don't have any other option.
Mnaenda kuweka fujo barabarani.
Tutaenda, sio fujo. We have a peaceful demonstration.
Mweki fujo.
Wenye wanatuchokoza ni polisi.
You do the peaceful. So utaambia polisi nini?
Si polisi peke yao, but nitaambia kila mtu mwenye ako pale, kuna mwenye na support, kuna mwenye ana support maandamano, kuna mwenye hasupport, alafu kuna polisi. Kila mtu akuwe na peace yake. Mtu akienda maandamano, hatujaenda kupigana. Vita inatokea wakati watu wameanza kurushiwa tear gas. Vita inatoka ile wakati watu wenye hawasupport maandamano wameenda kuibia watu wengine. Wanasema ni watu wa Azimio.
Hiyo tu ndio iwache kufanyika. Watu wawache wenye wanafanya maandamano yao wafanye in peace, polisi wawalinde wenye wanafanya maandamano. Hakuna mwenye anaenda pale kuleta fujo.
Lakini kunayo maandamano mmeke, mnayo, mnafanya maandamano tarehe ngapi?
Sina information the latest, but I know if things goes the way they are going, maandamano iko.
Tumeona pale wakisema Azimio imesambaratika. Kweli ama si kweli?
I think Azimio iko na chama mingi. Kuna Wiper ndani ya Azimio, kuna Wiper ndani ya Azimio, kuna ODM, kuna hizi party zingine. Time tulikuwa tunaingia kwa MOU ya kukuwa na party moja inaitwa Azimio, hakuna mwenye alisema mimi nakuja tutoe Wiper. Hakuna mwenye alikuja kusema sisi tutoe ODM. Sasa saa hizi kila mtu anafanya party building yake. So ODM imekuwa na ile rally ya kila mahali kuregister watu na kufanya vitu kama hizo. Si ati Azimio imesambaratika.
Oh, mko pamoja.
Ikifika mahali tuko pamoja.
Okay.
Yeah.
Haya, thank you. Maneno ya mwisho zambia youth pale, ama unaweza ambia vijana Hustler Nation. Unajua sisi ni watu wa Hustler Nation. Tuna vijana tunapiga kazi kama, tunapiga kazi sana. Unaweza ombea, tuambie nini? Tuambie nini?
Unajua hii maneno ya hustler walichukua hawa watu wengine, hawa watu wa dynasty walichukua wakajifanya wao ndio mahustler.
Hao watadairas.
Lakini sasa wacha niongee na hustler mwenye ako pale ground, mwenye anapiga hustle, kijana wa boda. Nasikia kuna wengine wanaitwa mama mboga na hao watu. Ikikuja kura ya 2027, piga kura na akili. Usiende kupiga kura juu ya mtu amekupatia pesa, usiuze kura yako na usifanye kitu yenye itafanya tena tukue kwa shida kama hii. 2027 anakuja, uko na another chance ya kuchange maisha yako. Ukipigia mtu kura, nataka niongee na mtu mwenye ako pale ground, mwenye anaona oh, nikipigia nani kura ni kama namsaidia, ni kama nini. Haujanisaidia. Yes, to an extent umenisaidia, umenipatia hiyo uongozi ya kukulead wewe. But sio ile yenye unaona ni kama ni benefit yangu tu peke yangu. Ukinipatia kura ni wewe nakuja kukusaidia. Kila njia yenye iko pale home nitatengeneza. Hizo vitu zenye zinasumbua, bursary yenye nitakuwa nayo ya kupatiana watoto wa shule, I'll make sure I reach out to every person I can reach so that maisha ichange pale ground. So ikifika 2027, we chukua kura yako, weka mahali unaona utasaidika. Hiyo ndio tunaweza waambia.
Lakini kwa sasa swali la mwisho tukimalizia, tukifunga, unaona kama economy, the state of the nation iko sawa?
Hakuna economy state of the nation haiko sawa. Hiyo ni kitu kila mtu anajua.
Haiko sawa. Kwa nini? Kwa nini?
Juu tunaamka leo kila kitu imepanda bei, kila kitu imepanda bei. The first thing ikipanda bei, kila kitu hupanda bei ni fuel. Juzi tumepumbazwa hapa na government yenye iko saizi eti wamepunguza fuel. 5 bob sio change. Bado fuel iko juu. Housing levy tunakatwa. Hiyo pesa ikikatwa kwa kila msee, pesa yenye yani hata 500 itolewe kwa mshahara yako, plans zako zitakuwa zimeenda chini. So kitu naweza sema ni state of the nation economically is not good. Yeah.
Haya, tukimalizia, uko na maneno ya mwisho ya kuambia watu ama waambie Raila? Kuna maneno ya mwisho unataka kusema pale watu wako wa ground, watu wako wa game, maneno ya mwisho?
Maneno ya mwisho ya kusema tu ni time ya kuchukua kura ikifika, wewe mzee mwenye alipoteza ID hauna kura, wewe kijana mwenye hauna kura, mtu yoyote ako hapo home na amemaliza, amefika 18 years na hana kura, time ya kuchukua kura ikifika, wewe chukua kura. Yeah.
Pigie kura,
Chukua kura, na kama uko not game, wewe pigia Hope.
upigia Hope.
Tutabadilisha hiyo ward.
Sawa sawa. Thank you.